Ya vita, wachawi dhidi ya viongozi wa dini. Simulizi ya kusisimua ya mapambano ya giza dhidi ya nuru. Sehemu ya kwanza. Mzizi wa moto. Katika jiji cha Lugulu kilicho chini ya milima ya Kilimawe, kulikuwepo na mvutano wa muda mrefu baina ya viongozi wa dini na wachawi waliokuwa wakijificha kwenye kivuli cha usiku. Kwa miaka mingi, kijiji hicho kiliandamwa na majanga yasiyoelezeka: watoto kutoweka, mazao kukauka ghafla, watu kufa ghafla bila ugonjwa wowote. Wachache waliweza kuunganisha yote hayo na shughuli za wachawi waliokuwa wakifanya tambiko usiku wa manane msituni. Lakini kiongozi wa makanisa ya kijiji, Mchungaji Ezekieli, aliapa kulikomesha hili. Mtu huyu alikuwa na imani isiyoyumba, aliamini kuwa nuru ya Mungu inaweza kuvunja giza lote. Kila Jumapili alihubiri juu ya toba, lakini pia aliwaonya kuhusu nguvu za giza zinazowaletea mateso. Wakati huo huo, upande wa pili, mama yatima, mchawi mwenye nguvu kuliko wote katika mkoa mzima, alikuwa akisuka mpango wa kuliondoa kabisa kanisa hilo kijijini. Aliamini viongozi wa dini ni kizingiti kwa nguvu zao za kichawi kushamiri. Sehemu ya pili: vita ya kiroho. Siku moja baada ya ibada kali ya maombi, Mchungaji Ezekieli alipata maono: kijiji kitatumbukia kwenye giza la milele iwapo hataongoza mapambano ya kiroho dhidi ya wachawi. Alikusanya wachungaji wenzake, mashehe na hata viongozi wa dini za jadi waliokataa ushirikina. Wote walikubaliana kuungana na kufanya maombi ya wiki nzima, usiku na mchana, kuombea kijiji. Hali ilibadilika ghafla. Wakati wa maombi ya usiku wa tatu, radi ilipiga juu ya msitu wa mivule mikuu, ndipo sauti ya kishetani ikasikika ikisema, "Hamwezi kutuzuia, hiki ni kijiji cha damu yetu na damu italipwa." Wakati huo huo, wachawi walianza mashambulizi ya moja kwa moja. Watu walianza kuota ndoto za kutisha, watoto walianza kuumwa ghafla, na hata wachungaji wengine wakawa kama wamechanganyikiwa. Katikati ya moto, viongozi wa dini walipambana si tu kwa sala, bali pia kwa imani na mshikamano. Waliweka kambi ya maombi katikati ya kijiji, ambapo watu wote walialikwa. Vilio vya maombi vilisikika usiku mzima, huku nyota zikionekana kutikisika angani. Lakini wachawi nao walizidisha mashambulizi. Usiku wa Jumamosi walifanya tambiko kubwa, wakamfufua mnyama wa kishetani aitwaye Nyagao, mnyama mwenye kichwa cha simba, mwili wa nyoka na mabawa ya popo. Alianza kuharibu mazao, kutisha watu na hata kuchoma nyumba. Mchungaji Ezekieli akiwa pamoja na Shehe Abdul na Nabii Shadrack walikusanya watu wote uwanjani na wakaanza maombi ya pamoja. Mvua kubwa ilianza kunyesha, lakini Nyagao alishuka toka angani. Wakati alipokaribia kushambulia, mtoto mdogo aitwaye Zawadi, aliyekuwa bubu toka kuzaliwa, alipiga kelele kali, "Yesu ashinde!" Sauti hiyo ilitoka kwa nguvu isiyo ya kawaida. Mnyama wa kishetani alipasuka vipande vipande na mwanga mkali ukashuka toka mbinguni. Wachawi wote waliokuwa msituni walidondoka kama mizigo na wengine kukimbia porini wakilia. Amani ya damu na maombi. Baada ya tukio hilo, kijiji kilibadilika kabisa. Wengi waliobadilika waliungana na viongozi wa dini katika ujenzi wa jamii mpya. Wachache waliobaki na ukavi walihamia mbali kwa hofu ya nguvu za maombi. Mchungaji Ezekieli, akiwa amechoka lakini mwenye imani, alisema, "Vita si ya damu na nyama, bali ya nguvu za giza, lakini nuru hushinda kila mara." Na tangu siku hiyo, Lugulu haikuwahi tena kuwa na giza la wachawi. Na kila mwaka tarehe hiyo ilifanywa kuwa siku ya ushindi wa nuru, ambapo maombi hufanyika usiku kucha, ili kizazi kijacho kijue kuwa vita juu ya vita hushindwa na nuru ya kweli. Mwisho.